Katika video hii tutaangazia maswali ya Bembea ya Maisha katika mtihani wa kitaifa wa mwaka 2023 karatasi ya tatu. Swali la kwanza lilikuwa la dondoo na dondoo yenyewe ilikuwa hivi: usitake sana kuhoji alacho kuku, utachafukwa na roho bure. Wala usitake kujua nyuki ametengenezea nini asali, hutaila. Alafu swali likawa, eleza muktadha wa dondoo hili. Katika dondoo hili anayezungumza ni Sara na anazungumza na Neema. Wameketi ukumbini nyumbani kwa Neema, ambapo Neema anamdadisi mamake kuhusu uhusiano wake na babake ambaye ni Yona. Swali jingine, bainisha toni katika dondoo hili. Na katika dondoo hili toni ilikuwa ni ya kutahadharisha au kuonya au kushauri au kuelekeza, ambapo Sara anamshauri Neema. Swali la tatu kutoka katika dondoo hili lilikuwa ni tambua aina mbili za taswira katika dondoo hili. Na aina ya kwanza ya taswira katika hili dondoo ni taswira hisi ambayo inadhihirika kwa maneno umchukie kuku bure na pia kuchafuka roho. Hii ni taswira hisi. Pia tuna taswira mwonjo ambayo ni alacho kuku, na pia neno hutaila linaleta taswira mwonjo. Swali jingine ni fafanua umuhimu wa anayeambiwa maneno haya. Anayeambiwa maneno haya ni Neema, na moja katika umuhimu wake ni kuwa kupitia kwake tunatambua swala la elimu, ambapo muhusika Neema ana shahada mbili na pia tunaona anagharamia elimu ya nduguze. Pia vile vile Neema ametumika kuendeleza maudhui. Neema pia ametumiwa kuendeleza maudhui ya ndoa, ambapo ameolewa na Bunju, na pia tunamuona akimhoji mamake kuhusu ndoa yao au ndoa ya mamake na babake. Neema pia ametumiwa kuendeleza suala la uwajibikaji, ambapo anawatunza wazazi wake na pia tunamuona akiwashughulikia nduguze. Neema pia anaendeleza suala la mabadiliko, ambapo tunamuona amesoma na pia anafanya kazi kinyume na ilivyokuwa awali, ambapo watoto wa kike hawakuwa wanasoma wala kufanya kazi. Neema anaendeleza suala la malezi, ambapo anashirikiana na mumewe kuwalea wanawe. Kupitia kwa Neema tunatambua sifa za wahusika wengine kama vile uwajibikaji wa mamake na msimamo imara wa Bunju kuhusu masuala mbalimbali. Na pia katika umuhimu wa Neema tunaona kuwa Neema anajenga mgogoro katika tamthilia, ambapo kuna mgogoro wa nafsi ambao ni maamuzi ya Bunju ya Sara kutolala kwake yanamkwaza Neema. Na pia kuna mgogoro baina ya Bunju na Neema kuhusu majukumu ya kifamilia na masuala ya kiutamaduni. Neema pia katika umuhimu wake ni kuwa anaendeleza ploti, ambapo anasafiri kwenda kijijini kumchukua mama na kumrudisha kijijini baada ya kupokea matibabu. Na pia tunamuona anamsimulia Bunju kuhusu kisa cha ajali iliyompata. Kupitia kwa Neema tunatambua swala la taasubi za kiume, ambapo Bunju anamkumbusha kuwa yeye ndiye kichwa cha familia. Pia vile vile Neema ametumiwa kuonyesha athari hasi za shughuli za kujiendeleza kiuchumi na kijamii, ambazo ni changamoto za malezi. Kwani Neema akienda kazini anamwacha mwanawe akiwa amelala, na akirudi kutoka kazini anampata tayari ashalala. Changamoto za malezi hizo. Neema pia ametumiwa kuonyesha mikinzano ya utamaduni. Kupitia kwa Neema tunatambua swala la maendeleo, ambapo anamtanabaisha mama yake kwamba jamii nyingi zimeendelea nao wamebaki hapo hapo. Swali jingine katika maswali ya Bembea ya Maisha lilikuwa linauliza, kudumu kwa asasi za ndoa kunategemea juhudi za wahusika. Thibitisha kauli hii kwa kurejelea ndoa ya Yona na Sara katika tamthilia ya Bembea ya Maisha.
Swali hili lilikuwa linataini mikakati ambayo Yona na Sara waliweka ili kudumisha ndoa yao. Kwanza kabisa tunaona Yona anatekeleza majukumu yake ambapo anakidhi mahitaji yake ya familia, kwani anawasomesha wanawe, anawachunga mifugo na kushughulikia mashamba. Sara naye anatambua mchango wa mwenzake Yona kwa kuwajibikia malezi. Tunamwona Sara akimwambia Yona kuwa alicheza sehemu ya malezi vizuri. Yona na Sara pia wanashirikiana katika malezi. Yona anasema kwamba Sara alimsaidia kulea na kusomesha watoto katika kipindi kigumu, ambapo Sara alikuwa akiuza maziwa na bidhaa za shambani sokoni, naye Yona akishughulikia ng'ombe na mashamba. Sara anawajibikia majukumu yake kama mke. Tunaona anaposhindwa kumpikia Yona, anamuomba Dina kuja kumsaidia katika mapishi. Pia katika mikakati wanaiweka kudumisha ndoa yao ni kuwa wanahifadhiana dhidi ya shutuma za watu. Ambapo tunaona pamoja na ulevi wa Yona, Sara anamtetea mbele ya watoto wake. Anamwambia Neema kwamba baba yao alijaribu. Anamtetea kwamba aliyofanya yalitokana na midomo ya watu. Yona naye anamtetea Sara dhidi ya lawama ya Beni kwamba ameenda kuishi mjini na watoto na kumtelekeza kijijini. Pia tunaona Yona na Sara wanabuni mikakati ya kusuluhisha migogoro yao. Sara anamwambia Neema kwamba walibuni mizaha ya kufanyia matendo ya Yona ambayo yangewaponza. Sara anasema ilibidi ajue kuishi na mlevi. Pia tunaona wanandoa hawa wawili Yona na Sara wanakosoana inapobidi. Yona anapolalamika kwamba Sara anamchongea kwa watoto, Sara anamwambia kuwa anayafanya makubwa, naye Yona anamwambia asiyafanye marefu. Wanakosoana. Pia katika kudumisha ndoa yao tunaona kuwa wanasamehana. Yona anapotambua kwamba alimkosea mkewe anamuomba msamaha. Pia tunaona wanandoa hawa wanatenga nafasi ya kushughulikia masuala ya kibinafsi. Yona anamruhusu mkewe kwenda mjini kushughulikia masuala ya kibinafsi, naye Sara analiona jambo la kawaida kwa Yona kujumuika na wazee wenzake. Pia vile vile tunaona maadili kama vile ustahimilivu unawafanya kuhimili udhaifu wa mwenza. Sara anajifunza kuishi na mlevi wake. Na pia tunaona Dina anamsifu Sara kwa uvumilivu wake katika ndoa yake. Kuwaelimisha watoto kunasaidia kuwapunguzia mizigo ya kiuchumi ambayo ingezorotesha zaidi uhusiano wao. Neema anawakimu, anashughulikia afya yao, hata anawajengea nyumba. Bila ya watoto kama Neema ambao wamesoma, uhusiano wa wanandoa wawili ungezoroteka zaidi. Pia katika mikakati ya kudumisha ndoa kuna kuwadhamini wana wao, ambapo tunamuona Sara anawaona watoto kama zawadi ya ushirika wake na Yona. Swali jingine la Bembea ya Maisha ilikuwa ni dondoo, ambapo dondoo hili ilikuwa ni mazungumzo ama maneno ya Sara, ambapo Sara anasema hivi: mimi ninashukuru kwa hawa alionipa Mungu, nikitaka zaidi nitakuwa mchache wa shukrani. Dina, nimesemwa sana na kutukanwa kwa sababu hawa wasichana wangu. Wewe unajua yote aliyosemwa hadharani na faraghani, si makanisani, si magengeni. Leo nikiviona vitoto hivi vilivyochekwa na kusimangwa jana vikijiendeshea mambo yao, ninaridhika moyoni. Hata nikiitwa nitaondoka nikiwa nimeridhika. Alafu swali la kwanza likawa changanua maudhui katika dondoo hili. Kuna maudhui kadhaa yanayodhihirika katika dondoo hili, na moja ni maudhui ya ubaguzi wa kijinsia, ambapo tunaona Sara anatukanwa kwa kupata watoto wa kike. Pia tuna maudhui ya dhuluma, ambapo Sara kutukanwa kwa sababu ya kupata watoto wa kike ni dhuluma ile, anadhulumiwa. Pia kuna maudhui ya uwajibikaji, ambapo watoto wa Sara wanajiendeshea maisha yao, Wanawajibika katika kuendesha maisha yao wenyewe. Pia tuna maudhui ya dini au imani katika dini, ambapo tunamuona Sara akimshukuru Mungu kwa watoto aliompa. Pia tuna maudhui ya utamaduni, ambapo mtazamo wa jamii kuhusu watoto wa kike unadhihirika katika maneno ya Sara. Swali la pili kuhusiana na dondoo hili ni kubainisha toni katika dondoo hili. Na tunaona kuna toni ya huzuni au masikitiko ambapo Sara anatokwa na machozi. Pia kuna toni ya kulalamika ambapo Sara analalamika kutukanwa. Pia tuna toni ya ukakamavu ambapo Sara anafurahia hali ya watoto wake kujitegemea. Pia tuna toni ya kuridhika ambapo Sara ameridhika, yu tayari hata kufa. Anasema akiitwa ataondoka akiwa ameridhika. Swali jingine, tambua mbinu tatu za lugha ambazo zimetumiwa katika dondoo hili. Na moja katika mbinu ni kuzungumza moja kwa moja na msemewa, ambapo tunamuona Sara akizungumza moja kwa moja na Dina, akimwita Dina, nimesemwa sana na kutukanwa kwa sababu ya hawa wasichana wangu. Pia katika dondoo hili kuna tanakuzi ambapo tunaona faraghani, hadharani, na pia kuna leo, jana. Hii ni tanakuzi. Pia katika dondoo hili kuna tabaini ambayo ni mfano wake si makanisani, si magengeni. Hii ni tabaini. Pia tuna tasfida. Sara anasema hata nikiitwa badala ya hata nikifa. Hii ni tasfida. Pia kuna usambamba katika dondoo hili ambapo Sara anasema si makanisani, si magengeni. Usambamba huu. Pia kama mbinu ya lugha tuna matumizi ya nafsi ya kwanza ambapo Sara anasema mimi ninashukuru kwa hawa alionipa Mungu. Swali jingine, jadili jinsi suala la utu linavyoshughulikiwa katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Sasa kabisa tunaona jinsi Neema alivyo na utu. Anawaajiria wazazi wake wafanyikazi ili wawasaidie katika kazi za nyumbani kwani washazeeka. Pia tunaona utu wa Bunju ambapo Bunju kumsaidia Neema alipohusika katika ajali ni utu. Hakuwa anamjua Neema, alimsaidia tu kutokana na utu. Pia vile vile ni utu wazazi kuwajali wana wao, ambapo tunaona Sara anamweleza Yona kuwa hafai kutarajia mengi kutoka kwa Neema kwani anashughulikia mahitaji mengi. Pia ujirani mwema ni utu, ambapo tunaona Dina anaenda nyumbani kwa Sara kumjulia hali na pia kumpikia chakula kwani anajua ni mgonjwa. Watoto kuwashughulikia wazazi ni utu pia, ambapo tunaona Bunju na Neema wanawajengea wazazi wa Neema nyumba kijijini. Ndugu kuwajali wenzao ni utu pia, ambapo tunaona Neema anawasomesha wanuna wake.